Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa ibada kubwa sana hii, insha Allah, nenda kaifanye. Ukihitaji mafanikio, ukihitaji riziki zifunguke, ukihitaji mambo yako yaende, basi inshallah jilazimishe kufanya ibada hii, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, lau annakum lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Mtume Muhammad anasema hakika yenu nyinyi laiti kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, basi la razaqakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala angekupeni riski kama yarzuqu at-tayra, kama anapowapa riski ndege. Yaghdu imasan, wanatoka asubuhi wakiwa na njaa, na wayaghudu wayaudu batanan, na wanarudi jioni wakiwa wameshiba. Kwa ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, basi inshallah Allah angekuruzukuni kama vile alivyowaruzuku ndege. Wanatoka asubuhi wana njaa, lakini wanarudi jioni wakiwa wameshiba. Kwa hiyo inshallah na wewe sasa ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, ukitaka riziki zifunguke, ukitaka mambo yaende vizuri katika maisha yako, andamana na ibada hii ndani ya siku saba. Siku saba mfululizo fanya hivi nitakavyokuelekeza, inshallah utafanikiwa. Anza leo, kwa sababu wanasema kwamba ukifanya kitu fanya kwa imani na ikhlas, fanya kile kitu kuwa na imani nacho. Sasa hii ibada nitakao kuelekeza inshallah, fanya hivi ndani ya siku saba na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Cha kufanya, amka usiku watu wakiwa wamelala, saa 8 amka usiku, kisha mwenyewe jitoharishe vizuri, koga vizuri, ikiwezekana vaa kanzu safi kuliko zote, kanzu ilikuwa nzuri kuliko zote. Kwa utaamka usiku wa saa 8, utakoga, utavaa nguo yako safi, kanzu, jitie na uturi, mafuta mazuri, kwa sababu unaingia katika ibada kubwa sana. Watu wengi sana wanapoingia katika ibada wanashindwa kujitofautisha na wanapoingia katika sehemu nyingine. Unapoingia katika ibada, shekhe, vaa vizuri, nukia uturi, jipake mafuta mazuri. Kuamka usiku, jitoharishe vizuri, koga vizuri, vaa kanzu yako safi, kisha nenda katika sehemu yako ya kufanya ibada, elekea qibla, swali tahajjud rakaa zako nane. Tuko pamoja? Swali tahajjudi rakaa zako nane, jambo la kwanza. Baada ya kumaliza rakaa zako nane tahajjudi, swali rakaa zako mbili za salatul haja, rakaa zako nane. Ukimaliza kuswali tahajjudi, swali rakaa zako mbili za salatul haja. Nitaelekeza salatul haja katika video ambayo inafuata. Kwa ukisha swali rakaa zako nane salatul tahajjudi, swali rakaa zako mbili salatul haja, kisha baada ya hapo malizia salatul witri rakaa zako tatu. Narudia, ukitaka ufanikiwe katika maisha ndani ya siku saba hizi, fanya kitu hichi mfululizo. Amka usiku, koga vizuri, jitoharishe vizuri, jiandae vizuri, swali rakaa zako nane salatu tahajjud, kisha baada ya hapo swali rakaa zako mbili salatul haja, kisha swali salatul witri rakaa zako tatu. Usiku huo huo watu wakiwa wamelala. Baada ya hapo sasa ukimaliza salatu witri, swala zote ushamaliza, kaa kitako sasa, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alfajiri.
Kama umeanza saa 9 basi mswalie Mtume mpaka alfajiri, yani alfajiri ikikute katika kitako chako cha kumswalia Mtume Muhammad. Kuamka usiku, swali tahajjud, swali rakaa zako mbili salatul haja, kisha swali salatul witri, kisha mswalie Mtume Muhammad mpaka alfajiri. Mtume anasema man salla alayya salatan sallallahu ta'ala biha ashara wa man salla alayya ashara sallallahu biha mia. Mtume anasema ukiniswalia mimi mara moja, basi Allah anakuswalia mara 10. Ukiniswalia mara 10, basi Allah anakuswalia mara 100. 100 kwa alfu. Kwa utamswalia Mtume mpaka alfajiri. Ikitoka nenda alfajiri kaswali salatul fajr. Baada ya hapo sasa swali swala alfajiri. Baada ya alfajiri ukishamaliza kuswali swala alfajiri, mswali Mtume mara 100. Sawa, kisha soma mara 100 baada ya swala alfajiri. Soma uradi wa Nabiullah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Huu uradi utaupiga mara 110. Kisha baada ya hapo soma uradi huu, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 110. Sawa. Baada ya hapo sasa salatul ishraq, kwa sababu ukisoma nyuradi hizi jua lipaka linachomoza asubuhi. Swali raka mbili salatul ishraq. Baada ya kusali raka mbili za salatul ishraq, swali na salatu dhuha kabisa, kwa sababu Bwana Mtume anasema almunafiqu alladhi la yusalli dhuha, mtu mnafiki ni yule mtu ambaye haswali salatu dhuha. Ukimaliza kusali salatu dhuha rakaa zako 8, sawa, pale utakaa kitako sasa, utaomba dua zako. Kwa huu mpangilio nilokupa huu, fanya kwa muda wa siku 7 mfululizo. Amka usiku, swali tahajjudi, swali rakaa zako mbili salatul haja, malizia witri, kisha mswalie Mtume mpaka alfajiri. Baada ya alfajiri utaswali alfajiri. Baada ya alfajiri mswalie tena Mtume Muhammad mara 100. Soma urada Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100, kisha mara 110. Kisha soma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 110. Kisha baada ya hapo jua likichomoza tu swali salatul ishraq rakaa zako mbili. Baada ya kuswali rakaa zako mbili salatul ishraq, swali na salatu dhuha kabisa rakaa zako 8. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya hivyo siku 7 mfululizo, basi utafika mbali katika maisha, utafunguka riziki zako. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa inshallah, nenda kafanya hivi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Ukipata klipu hii share kwa mwenzako. Siku 7 mfululizo hizi fanya, anza leo, kwa uwezo wa Allah utafanikiwa sana. Mimi sina la ziada isipokuwa tu kama umenisikia na kama umenielewa, yangu ni hayo, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.